Mimi ukiniwekea CCM kulia na shetani kushoto, nitamwamini shetani, sitaiamini CCM. Ya, asante. Nilisikia sauti ya ndugu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Freeman Mbowe, na kwa mtu yoyote timamu na mtu yoyote ambaye ana kumbukumbu ataona kwamba msimamo ule waliotangaza Chadema kupitia mwenyekiti wao ni msimamo wenye maslahi ya kitaifa na ndio msimamo wetu wengi. Mimi siku ya kwanza tu nilivyosoma kile kilichoitwa marekebisho ya sheria nilikataa hata kuendelea kutoa maoni. Mtu mmoja ananiambia this is rubbish. Na wote mmeshuhudia uchukuaji wa maoni, mnaona watu wanavyozimiwa, watu wanavyofanyiwa vituko na vitimbi na viroja na ile kamati. Kwa hiyo kimsingi namna pekee ya kuzungumza, kwa sababu wote tulizungumza kwamba huwezi ukaenda na mabadiliko yale ukayaita mabadiliko bila kubadili katiba. Yaani kuna maeneo yanayosumbua taifa, kuna maeneo ambayo ndio changamoto, ndio yale tuliyotarajia yafanyiwe kazi, lakini hakuna eneo hata moja lililofanyiwa kazi. Na labda kuweka tu clear, Watanzania wajue, jambo la kwanza ni muundo wa tume na uteuzi wa makamishna na wajumbe wa tume. Ni eneo lililokuwa na changamoto, halijafanyiwa kazi yoyote yoyote. Pili ni uteuzi wa au uajiri wa watumishi wa tume, kwamba tume iwe huru. Wengi wanaotumika huku chini ni walimu. Saizi wewe mwenyewe umeshaanza kuona walimu wanachukua fomu, wanamchukulia fomu mgombea mmoja wa CCM, alafu ndio natarajia wakasimamie uchaguzi kule chini. That is a comic. Kwa hiyo ni kundi la pili ambalo kimsingi halikufanyiwa kazi. Swala la mgombea huru, mahakama imetoa maelekezo na nini, hakuna kilichozingatiwa. Swala la wakurugenzi kutokuwa wasimamizi wa uchaguzi halipo. Yani hujaona ili swala tulilosema kwamba mambo ya kiufundi ufundi yasiwepo kabisa. Unaenda kwenye yale marekebisho hakuna kilichofanyika. Yani ni kile kile, just wastage of time. Wamepoteza muda kwa kutumia vikosi kazi ambavyo vilikuwa vifanyi kazi yoyote, na tuliwaambia Watanzania kwamba huu ni ukora na vikosi kazi havina lengo lolote isipokuwa kupoteza muda. Lakini sasa wamejidai wanaleta marekebisho ambayo hayana chochote yanayorekebisha, lakini ni kujaribu ni kama mtu anajaribu kupaka icing sugar kwenye kinyesi ili watu waamini kwamba ile ni keki, lakini kinyesi ni kinyesi tu. Kinyesi ni kinyesi. Yani it's something awful ambao hatutarajii wala wengi hatukutarajia kita kuweko. Kwa hiyo wito aliotoa Chadema ni wito ambao kwa mtu yoyote aliyefuatilia trend nzima na kile kilichokuwa kijiri ni wito halali, na mimi mara zote nimekuwa nikisisitiza kwamba Chadema should take the lead. Kwa sababu Chadema ndio chama kilichopigiwa kura 2020 na Watanzania ila kikaibiwa kura. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninashangaa sana ninapokiona Chadema kikijaribu kucompromise na kupatpat na kufikiri kwamba CCM they are serious of CCM are not serious of anything. Mimi ukiniwekea CCM kulia na shetani kushoto nitamwamini shetani, sitaiamini CCM. Kwa sababu kama iliwahi kupeleka mchakato wa katiba mpaka kwenye bunge la katiba na ikauharibu, wewe utawaamini kwa lipi? Kwa hiyo mimi CCM na mdoubt kwenye kile anachokifanya. Lakini jambo lingine ni kwamba Chadema waungwe mkono, taasisi zote za dini, vyama vya kisiasa, NGOs, CSO, tuwaunge mkono Chadema kwa sababu ajenda walizozisema ni moja ya ajenda za kitaifa, zinagusa maslahi ya taifa. Maoni yetu kuzingatiwa. Wote tumeona kwenye IGA, saizi tuko mahakama ya rufaa, tulilalamika lakini hakuna kilichofanyika kwa sababu CCM hawana desturi ya kuheshimu hisia za wananchi. Kila sehemu ni vurugu tu, na wenyewe wanaamini tu kwa sababu wana madaraka, kwa hiyo wanaamini wana akili, wana uwezo. Ni kama mtu mshamba tu hivi amekuwa exposed kwenye ghala la silaha, kwa hiyo anafikiri kila tatizo linatatuliwa kwa kulenga risasi. Kwa Kwa hiyo kitu namna pekee ni kutumia nguvu ya umma kupeleka ujumbe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.